Ulioenda ukaleta mtumishi wa Mungu, wakaja wakapiga vile vitu fire, wewe ndio utaandamwa na ile mizimu. Unanipata? Itakuandama vipi? Itakuandama kwa sababu hujawahi kufundishwa neno la Mungu na hujawahi kudisconnectiwa na ile mizimu za kwenu. Halo? Ndio unaonaga mimi hata kama ninakuja kwako, kama wewe unakuja hapa hutaki neno la Mungu, hata huko kwenu sitakuja. Utakuja kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Manake yule Mungu niliye naye wewe humtaki. Walishinga mafulani ikindo chupe hivi. Haleluya. Na hiyo ndio kitu kinatesa washirika wengi. Wao wanapenda kukuja, lakini wewe huna haja na madhabahu ivunjwe. Siku moja nilikuwa nazungumza na mama mwingine kwa simu. Nimeombea Mungu akafanya muujiza. Akasema lakini hapo pale mtumishi umefika, usivunje. Ndio unanipata? Sasa ndio unaona mara nyingi mpaka watu wanasema, kwa nini yule mzee anasema madhabahu mtu abaki nayo? Ni kwa sababu kama hutaki kuamua, hata usiasumbue madhabahu za watu. Maana ile madhabahu ni ya ukoo. Haleluya. Ni ya ukoo. Kama kuna za ukoo na kuna za familia. Kuna za ukoo, alafu kuna za babako na mamako walileta. Walileta kama ni mganga. Na wakaleta na wakarudi kanisani. Wewe ni mkaribisha wageni, lakini vitu sio kwa boma. Sasa mtu kama huyo hata akikuja hapa, kwa sababu hataki kuchokora zile vitu, kwa sababu aliambiwa hizi hazina shida. Kama wale wengine walikujaga, hai apostle, unaniambia nini apostle? Tuliambiwa hizo ni hata haina shida, ni za ufugaji. Sasa kamuuliza, kama ni za kufuga, wewe uko na mbuzi? Hati hakuna. Hata pusi huna. Hata ukienda ukileta inaenda kwa jirani. Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu lazima uelewe, tena ufundishwe polepole. Mimi wanapenda hata nikifundisha kama hujaelewa niulize. Nimesikia hii na hii na hii. Hii sijaelewa. Haleluya. Maanake hii huduma ni ya kukusaidia uweze kuelewa, uweze kufikia hatima yako. Haleluya. Si mimi, watu wengi wanasema, wewe unafundisha mtu sana. Watu wanajua Biblia. Biblia watu kwa watu hawajui Biblia. Wengi wanaisomaga usiku na mchana na wanazielewa. Na akisimama na vifungo anafungwa, lakini amefungwa na miungu. Kwa na mtumishi mmoja akanieleza, hai, sasa ndio nimepata ufunuo kidogo. Hii madhabahu huwezi vunja siku moja. Unafikiri, kamwambia, nikamuuliza, unafikiri huduma ile mpaka saa imefika hapa nilivunja siku moja? Ama unafikiri ni gharama ngapi nimelipa mpaka unaona huduma inasimama hivi? Ai, huduma basi hii madhabahu mpaka ning'ang'ane basi. Lakini usijifanye mwenye kiburi. Halo? Usijifanye mtu wa kiburi. Maana kuna watu ukifundishwa hili, angesoma Mathayo 5 hata 5 jana ndio wenyewe nilisoma. Kuna madhabahu itavunjika, utabaki nayo. Maana nabii aliyetumwa na kwako yeye ndio wako na kifunguo. Haleluya. Nabii aliyetumwa kwako ndio wako na nini? Sasa usipomsikia huyo nabii, wewe ndio utaenda hasara. Nilifundisha mpaka nikazungumza na ndugu mwingine, nikamtolea mfano. Kamwambia mimi ni daktari.
Na wewe ni daktari. Tunaeleweka hapo? Sasa huyo daktari amekuwa mgonjwa, atakuja kwa daktari akiwa daktari ama atakuja kwa daktari akiwa mgonjwa? Eh? Si unanielewa? Sasa watu wengi hawaponi ama hawavunjiki, madhabahu zao hazivunjiki kwa sababu watu wengi ni wahuduma, na kwa sababu ni wahuduma, akikuja kama hapa kwa mhuduma hawezi kubali kushuka chini ahudumiwe. Haleluya. Mimi nikupigia historia kidogo ya hii huduma. Wakati niko Narok, sana sana tulikuwa tunaendaga semina huko Nakuru. Mimi nilikuwa mtu mwingine kwa sababu Mungu alikuwa amenipaka upako wa hali ya juu sana. Ni mzee nilikuwa tu kawaida, ni mzee wa kanisa, lakini wahubiri wanasema wewe sio mzee wa kanisa, kuja ukae na watumishi hapa. Na mimi nikakuwa mtu mwenye hekima. Sasa leo tunaomba usiku kumaliza, mimi ndio mtu wa kwanza kupiga rangi viatu ya wahubiri. Kachukulia upako hapo. Bwana asifiwe sana. Na nikapata upako wa mtumishi mwingine alikuwa anaitwa John Wamkuna. Yeye alikuwa akianza kuhubiri hapana hata kama mambo ya mchezo. Yeye alikuwa anatumiwa na Mungu kama vile akihubiri mambo ya safina, vile watu walipanda juu ya miti. Ukianza kumtafsiria lazima kama anapanda juu ya miti na wewe ufanye nini? Bwana sasa. Si ati yeye amepanda pale na wewe ati maake haisha miti na wewe uko hapo chini, anashuka na kugonga. Bwana sasa mpaka tukakuwa usivae viatu ile ambayo kama anataka kupanda hivi usikae na viatu ambavyo vimeshika mpaka uanze kufungua. Alikuwa na viatu akifanya hivi zake akifanya hivi tayari. Na ukue naye haraka haraka haraka. Sasa habari ya madhabahu, moyo wako ukubaliane na neno la Mungu. Haleluya. Maana Mungu anasema ninalituma neno na ninalifuatia ili nilitimize. Wacha twende moja kwa moja kwa Yeremia. Twende Yeremia 1. Madam ndio nawekaga busy. Yeremia